Kila wakati mimi naambia vijana ya kwamba kama vijana wako serious, wanataka mageuzi, wanataka mageuzi. Vijana hatutafanya mageuzi kwa vita. Vijana hatutafanya mageuzi kwa kuvaa masufuria kwa kichwa. Vijana hatutafanya mageuzi kwa matusi na nini na nini kwa mtandao. Vijana tutafanya mageuzi kwa kujitokeza na kung'ang'ania viti na hawa mabwenyenye wakora ambao wanakula pesa yetu kutoka chini. Na ndio maana mimi nasema hivi, kama hapa Bunge la Mwananchi Nakuru County, sisi tuko na kijana ambaye anaitwa Dangulo. Huyu kijana ni unamuona hivi, anawania kiti ya MCA katika Kaptembwa Ward, na vijana na wazee tayari wameshamkubali. Usimuone hivi. Unajua kuna watu wengine wanakuja pale na magari, na mimi nataka kuambia hivi, mtu yoyote mwenye anakuja kukampeni na gari na anataka MCA, huyo ni mkora. Mtu yoyote mwenye anakuja na helikopta kukampeni MCA, huyo ni mkora. MCA anataka sisi wananchi tumwandike kazi. MCA mwenye anakuja kunihonga pesa, huyo ni mkora, tusimpigie kura. Sisi tunataka vijana wajitokeze vile Dangulo amejitokeza, na tusukume gurudumu ya Kaptembwa. Na mimi nataka kuomba watu wa Kaptembwa, na huyu kijana anaunga 100% Mheshimiwa Samuel Arama, na mimi ninajua Arama si mtu ya ukabila, si mtu anaangalia ati jamii. Arama ni mchapakazi na anaangalia kijana ambaye ako na maono ya kufanya kazi. So Samuel Arama, mbunge wetu, mimi nataka kukuomba kitu moja. Mimi nataka kuomba mbunge wetu Arama, nataka kumuomba incoming senator, kwa sababu mimi ni mtu ya serikali, Bwana Gikaria, David Gikaria. Mimi nataka kuomba our two term, juu ishakuwa two term, Madam Susan Kihika. Huyu kijana Dangulo anataka msaada yenyu, anataka mtembee na yeye akuwe MCA pale Kaptembwa. Na sisi kama wanabunge, mimi kama majority leader, tutafurahia viongozi mkifanya hivyo.